Lakini viongozi wana ramani kwamba timu yetu, falsafa yetu itaenda vipi. Amekuja yule kocha mwingine, umeona Liverpool sasa hivi imekuwa on fire. Lakini kama uongozi wako utakuwa na legalega kama Manchester United, kila kocha atakayekuja utaonekana mbaya, kila mchezaji atakuwa mbaya. Akitoka pale anakuwa mzuri. Antonio kaimbwa pale mbovu mbovu, kaenda Betis kule kafanya vizuri. Mwangalie mtu kama Sancho. Chelsea pale ana assist kibao. Kwa hiyo sisi Yanga tunajivunia kuwa na uongozi imara. Hiyo ndio silaha yetu. Yaani siku ukisikia engineer labda kaacha Yanga, kutakuwa kuna mtikiso mkubwa sana, kwa sababu watu watajua nani ambaye anakuja tena ku cover hiyo. Lakini maadamu yupo, wachezaji wazuri hawawezi kucheza timu kwa miaka yote, wataondoka tu. Waliondoka Ronaldo Real Madrid, Messi kaondoka Barcelona, tangia yupo academy. Makocha pia wapo, wanasajiliwa ili wataondoka, lakini msingi imara ni uongozi. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunayo furaha kuwa na kiongozi wetu ambaye anajua nini ambacho kinafanya. Kwa hiyo mwanzoni watu walikuwa wanalaumu kwa nini wamemsajili Ramovic, kocha ambaye hana CV sijui. Leo hii Ramovic kapata ofa sehemu nyingine, wanakuja hao kulaumu tena, kwa nini wamemwachia yule kocha? Kwa sasa hivi tumemsajili kocha ambaye ana CV kubwa. Wenyewe wanataka CV, tumemleta Tanzania hii kwa makocha ambao wapo sasa hivi hakuna kocha ambaye mwenye CV kubwa kama kocha wetu sisi yule pale ambaye amekuja, ni mwenye CV kubwa sana.
Na maandiko ya wazi hiyo pengine unayazungumzia eti kwamba anguko la Yanga linaanzia na
Walisema kuanzia kwa Gamondi, kwa Nabi, kwa Gamondi. Kwa ni maneno ambayo yapo kwa ajili ya watu kuzungumza. Unajua unapofanya jambo, unapokuwa kwenye mchakato, engineer ni mtu ambaye anaamini kwenye mchakato. Sio kwenye yani mchakato ndio unaleta maendeleo. Yani sisi tuko kwenye mchakato wetu. Mpira wa miguu unahitaji uwekezaji, unahitaji uvumilivu, kuna muda utabadilisha makocha, kuna muda utakaa vizuri. Kwa hiyo wanaozungumza anguko, ngoja tuangalie mpaka msimu utakapomalizika. Lakini kwangu mimi matokeo mazuri ni pale ambapo unapofanya maamuzi. Sisi tumefanya maamuzi mazuri sana. Kocha aliyekuja ni kocha ambaye amekidhi vigezo vya kuifundisha klabu yetu, lakini amekidhi vigezo vya ligi yetu. Kocha ambaye ametoka kuchezesha, kocha ambaye ametoka kuiongoza USM Alger finali ya klabu bingwa Afrika. Kocha ambaye kachukua ligi kuu ya Algeria. Unajua Algeria na kwetu ni tofauti, lakini aliweza kupambana akawapa ligi kuu. Kocha ambaye amepita Olympique Marseille ya Ufaransa, ni kocha ambaye ana kila aina ya kuja hapo kufundisha. Kwa hiyo kwetu sisi, na bahati nzuri amekuja kipindi ambapo tumeondoka katika michuano ile ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kwa msimu huu ambao umebaki nusu msimu, atautumia vizuri kujenga matofali yake kwa ajili ya msimu ambao unakuja. Kwa hiyo sisi hatuna hofu kubwa sana. Pengine tungekuwa tumeingia robo finali, afu tena tunabadilisha kocha mwingine, ingekuwa ni tatizo, kwa sababu kule kunahitaji upate matokeo. Kwa hiyo kama chemistry zako, kama sijui mifumo yako haijakaa vizuri, watu watakubatua, utaondoka nje. Lakini kwenye ligi kuna muda ambao Yanga inaweza isicheze vizuri, lakini Pacome akapiga shuti tukapata ushindi. Kuna muda ambao timu itakuwa haichezi kwenye muunganiko wa falsafa kocha mpya, lakini Mzize akachukua mpira akakimbia nao akafunga, Azizi akapata faulu akafunga na matokeo yakaenda. Kwa hiyo kwenye ligi kuna safari kubwa sana ya kocha kuisoma. Ni kama Nabi alivyokuja, alikuja katikati ya msimu akaweka matofali yake vizuri, akajua Yanga hii ina shida wapi, ina ubovu wapi, wapi paboreshwe. Msimu unaokuja ukawa msimu bora sana kwa Nabi. Kwa hiyo hata huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi msimu atatumia kutengeneza matofali yake ili msimu ambao unakuja tutakuwa tuna msimu imara na Yanga itakuwa untouchable kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wasiondoke kwenye reli. Yanga ina vita kweli kweli. Kwa msimu huu umeona sio marefa, sio nani, yani kumekuwa kuna vita kubwa Yanga asichukue ubingwa, lakini sisi tunao wachezaji ambao ni wazuri, very professional, wachezaji ambao wanaweza kutupa matokeo. Labda itokee tufunge magoli afu marefa wakatae, hapo kweli itakuwa utata. Kwa hiyo hata wenzetu wanaobeba waache wabebe. Sema tumeona Tabora kilichotokea Tabora. Yaani wewe timu haiwezekani ukicheza na Tabora wachezaji wao wale professional wanaambiwa vibali havipo, mara vibali havijakamilika. Mechi ikiisha vibali vinapatikana. Unaona kabisa yani.
Na leo amezima dhidi ya Namungo.
Yani umeona na leo wamecheza. Sio kama unanielewa. Yes, Makama ameweka goli. Lakini mechi ya kwanza hapa hapa KMC waliambiwa wachezaji wale vibali havijakamilika. Kwa hiyo unaona maandalizi ya Makolo anavyoandalia ubingwa wa mkononi. Lakini sasa faida ambayo sisi tunayo, sisi ni wanaume. Yani Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho kuanzia kwa Lupa Malaysia ni watu wapambanaji. Sisi tutapambana kuhakikisha tunabakiza ubingwa wetu na tunautetea ubingwa wetu ambao unakuja na wanne mfululizo. Tutautetea vizuri.
Lakini Nimemsikia Jeffrey anasema Young Africans namba inabebwa mara nyingi kubeba goli la Ibrahim Bacca hii hapa, goli la Ibrahim Bacca la mkono.
Wapi sasa? Kuna ngoja, kuna okay, matukio yapo of course.
Kazungumzia matukio matukio
Hakuna timu ambayo haifaidiki na marefa, lakini kufaidika kwa mfululizo ndio tatizo. Hata Barcelona tulikuwa tunaona mtu anashika, lakini refa anakuambia hivi. Kuna matukio kama ile ya Bacca, hata kama ni wewe, ungekuwa kuna VAR tungesema, ungekuwa kuna VAR tungesema lile sio, lakini VAR hakuna. Umeona hata Uingereza kuna magoli ambayo watu wanashika, lakini mpaka watu waende kwenye VAR. Kwa hiyo kwangu mimi ukisema Yanga tupe fact kwamba Yanga alibebwa mechi moja, mechi ya pili, mechi ya tatu mfululizo kama ndugu zetu wanavyobebwa. Ubaya wao sasa wale ni kama malastiboni. Tarehe 8 wakifungwa watatoka nje, watakuja kuzungumza.